Na sasa natoa mwaliko wale ambao wana magonjwa sugu. Wakati tunaimba taratibu hapa pamoja na watumishi wenzangu hapa, utachukua hatua ya kuja. Magonjwa sugu ama mateso sugu ni yale ambao wamehangaikiwa mpaka kwenye hospitali zetu na madaktari wetu ambao wamesomea miili yetu, lakini unaona bado kama yanang'ang'ania. Ndio. Nataka watu wa aina hiyo na wale ambao hawajiwezi kabisa juu ya viungo vyao, juu ya miili yao. Ndio. Na baadaye nitaomba juu ya kibali. Watu wengi wameharibiwa vibali vyao na waganga na maajenti. Wewe uliye mgonjwa, uje taratibu hapa, uje taratibu. Uje taratibu tu. Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo, Mungu wa Bwana wetu Yesu Kristo, nimelinena neno lako ulilonipa, na hao watu ni mali yako. Ulikufa we mwenyewe kwa ajili sisi wanadamu tupate ondoleo la dhambi, tupate kuponywa. Neno lako nasema kwa kupigwa kwako Bwana sisi tumepona. Na tena nasema wewe mwenyewe ulikuja kutoa magonjwa yetu, kutoa madhaifu yetu. Angalia watu wako wamesimama mbele zako Mungu, wamelisikia neno lako Baba, na kila mtu aliyelogwa kwa njia yoyote katika ulimwengu wa roho, kila mtu aliyepigwa na mizimu, kila mtu aliyeharibiwa njia zake, kila mtu aliyeibiwa kibali chake kwa namna moja au nyingine akaachiliwa mateso. Angalia, nimefundisha juu ya msamaha. Watu wako wamekubali mioyoni mwao, hata kama wamewafunulia wakajua maadui zao, lakini Baba umeagiza wasamehe kutoka mioyoni mwao ili wapate nafasi ya kupita ndani yao. Baba, asante kwa sababu saa yako imefika. Ninaomba ufungue mbingu kwa ajili ya watu wako ambao wana mateso, mateso sugu, mateso ambayo hawajui hatima yake. Wengine wamekata tamaa, wengine wamefilisika, wengine hawajui hatima yao itakuwaje, wengine wameanza kukata tamaa juu ya maisha yao, maboma yao yameharibika, ndugu zao wamepukutika, hawajui waende kwa nani. Zamani walipokuwa watoto wadogo walikuwa wanaendaga kwa ndugu zao, walikuwa wanaenda kwa wajomba, walikuwa wanaenda kwa mashangazi, walikuwa wanaenda kwa baba mkubwa ama kwa baba mdogo, walikuwa wanaeleza shida zao na wanasaidiwa. Leo hawapo, leo hawapo. Leo namna nani anayewasaidia? Yesu, wewe upo na wasaidia. Ninaomba Mungu wa Ibrahimu, yameshindikana kwa wanadamu, lakini kwako yanawezekana. Ninaomba shuke Baba, shuka wafungue watu wako, shuka waponye watu wako, shuka Baba, kila mwenye mateso. Nasema na roho ya mateso, nasema na roho ya mateso, mateso, nasema na roho ya mateso, mateso, yes, nasema na roho ya mateso yaliyokutesa muda wa miaka mingi. Nasema na wale wenye misiba walioshikika na misiba, nasema na wale walioshikika na misiba. Mtu mmoja anasema ugonjwa wangu huu nimeanza kuona mauti. Wengine wanaona majeneza kwenye ndoto zao. Oh, katika jina la Yesu nakataa hiyo misiba, nakataa hiyo mauti, nakataa hilo jeneza, nakataa kwa jina la Yesu, nakataa hiyo mauti waliokunenea. Kuna watu wamekuloga, walikaa siku tatu kwenye ulimwengu wa roho, wakakaa matanga, wanasema atakufa tu. Na mimi ninaapili nasema hautakufa, Mungu atakupa kuishi kwa jina la Yesu. Huo ugonjwa, huo ugonjwa, wasaidie wale katikati wasiangukie huo ugonjwa kwa jina la Yesu. Roho ya mateso, nasema na roho ya mateso, nasema na roho ya mateso, ondoka, achilia watu hawa, achilia miili yao, achilia njia zao. Wewe unayetumikishwa kisukule, wewe unayetumikishwa kisukule, unatumikishwa kisukule, nguvu za giza, nguvu za giza, nguvu za giza, nguvu za giza, nguvu za giza ambazo zinakutumikisha kama msukule. Kuna mtu anafanya kazi lakini haoni faida, haoni chochote. Bwana anaambia wana nguvu za kisukule, roho ya usukule, roho ya usukule, roho ya usukule mpaka kule nyuma, roho ya usukule inayokutesa, inayokutesa maisha yako, inayokutesa ndoa yako, roho ya usukule. Yes, kwa jina la Yesu, achilia watu hawa, achilia watu hawa. Hiyo miguu inatiwa nguvu, naamuru hiyo miguu iponywe, ninaamuru hiyo miguu kansa, nasema na kansa.
Kansa, kansa ya koo, kansa ya koo, kansa ya koo. Achilia mtu huyo, achilia mtu huyo kwa jina la Yesu. Na kemea roho ya mauti, na kemea roho ya mauti inaletwa na wachawi kwa jina la Yesu. Kuna mtu yuko hapa usiku wa manane anaota majeneza, anaota anakufa, anajiona yuko ndani yake. Bwana anaambia hiyo ni roho ya mauti kwa jina la Yesu Kristo. Hawa roho ya mauti, achilia watu hawa, achilia watu hawa. Roho ya mauti na kukemea kwa jina la Yesu, na kukemea kwa jina la Yesu. Magonjwa, magonjwa, mateso ya kuchanganyikiwa, roho ya kuchanganyikiwa, hata hujui mahali ambapo utaeleza magonjwa ambayo yameachiliwa ili uchanganyikiwe. Mwili wote wote, mwili wako wote una mateso, unawaka moto, mwili unawaka moto, hata hujui utafanya nini. Bwana ananiambia niamuru uzima kwenye mwili wako, ninaamuru uzima kwenye mwili wako kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Ninaamuru uwe mzima, ufahamu wako uwe mzima, mwili wako uwe mzima, tumbo lako, tumbo lako uliolishwa vitu vya kufisha na wachawi, umelishwa vitu vya kufisha kila wakati, tumbo lako linasumbua. Ninaamuru katika jina la Yesu, hiyo nguvu ya giza, pepo lililo kwenye tumbo, ninaliamuru achilia tumbo hili, achilia tumbo hili, achilia tumbo hili kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Bwana akukeme. Mauti ondoka, mauti ondoka, roho ya ulemavu ondoka, roho ya mateso ondoka kwa jina la Yesu Kristo. Baba, asante, maana unafungua mtu kwenye kiuno chake, mtu anafunguliwa kwenye kiuno chake na magoti yako yanatiwa nguvu. Ninaona kwenye kiuno mtu ambaye amefungwa kama na boriti, amefungwa kama na boriti, hawezi kutembea. Yes, yule pale hawezi kutembea, ni kama amefungwa. Msaidie na yule pale kwa jina la Yesu Kristo, ni kama amefungwa na boriti. Bwana anaambia ni boriti ya kichawi, walikufunga wakasema hutafika mbali. Kamata na yule kwa jina la Yesu Kristo. Hiyo nguvu iliyokukamata kwenye mwili wako, kwenye kiuno chako, achilia mtu huyo. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Kuna mtu anasoma, kuna mtu anasoma lakini amekatishwa masomo yake kwa sababu ya roho ya wivu. Maadui, maajenti walimnenea maneno mabaya kutoka siku hiyo, wakawa wamemharibu kwenye ulimwengu wa roho. Sasa hivi anataabika, hata endelei na masomo yake, anataabika na familia yake inataabika. Ninaamuru kutoka sasa, roho ya kutaabisha ya kichawi, roho ya kutaabisha ya kiganga, roho ya kutaabisha, kamata yule kule nyuma, in the mighty name of Jesus. Aibu ondoka. Umepandiwa roho ya aibu, umepandiwa roho ya fedheha wewe. Achilia watu hawa roho ya aibu ili waibike, ili waharibikiwe. Achilia watu hawa in the mighty name of Jesus. Get out. Get out. Achilia njia zao, achilia mikono yao, achilia uchumi wao, achilia uchumi wao. Natamka wale walioibiwa nyota zao ama kibali chao. Kuna watu walienda kwa waganga, nisikilize. Kuna watu waliona wivu wakaenda kwa waganga, wakaenda kuharibu kibali chako, na kutoka hapo huna kibali, huna kibali, huna kibali, huna kibali, huna kibali wewe. Bwana anarudisha kibali chako, narudisha kibali chako, narudisha kibali chako kwa jina la Yesu. Shika hawa, narudisha kibali chako. Ora bashaka Masaya, narudisha kibali cha baraka, kibali cha kusoma, kibali cha biashara, kibali cha kusafiri. Narudisha pasipoti yako, narudisha kibali, kibali cha kwenda mikoani, kibali cha kujenga, kibali cha baraka zako kwa jina la Yesu. Jesus, wasaidie hawa, wasaidie mpaka kule nyuma. In the mighty name of Jesus. Kila aliyonyang'anywa kibali, utaona hauna ladha tena mbele ya watu, hauna ladha tena kwenye biashara yako, Wengine wanaenda kazini kwa sababu tu kumekucha, lakini kwa kweli moyo umekata tamaa. Ni umenyang'anywa kibali chako kwenye ulimwengu wa roho. Wow, msaidie yule mama anaanguka na mtoto wake pale. Wale walioibiwa vibali walete hapa juu. Walioibiwa vibali walete hapa juu. Walete hapa juu. Kama ambavyo Mungu ananiinua hapa juu, ndipo ambapo unaendelea kuinua juu. Wale walioibiwa kibali cha biashara, kibali cha ndoa, kibali cha kazi yao, kibali cha kazi zao. Narudisha, narudisha, narudisha kibali, narudisha kibali. Wengine wanashangaa, wengine hawaelewi kitu kinachotendeka, wengine wanashangaa. In the mighty name of Jesus. Mungu ameshuka katikati yetu. Mungu ameshuka. Huyo ndio Mungu wa Ibrahimu, anayeona mwanadamu, anayemfuata mwanadamu aliyemuumba. Kwa jina la Yesu. Wengine wameharibiwa kibali, ndoa zao zikavunjika. Wengine wameharibiwa kibali, ndoa zao zikavunjika. Watoto wanateseka, watoto hawajui waende wapi. Narudisha kibali cha ndoa yako, narudisha kibali cha biashara yako, narudisha kibali cha ndoa yako, ya biashara yako, ya kazi yako, ya ofisi yako. Narudisha kibali. Yes. Narejesha kibali. Narejesha kibali cha huduma yako. Narejesha kibali cha huduma yako ya uimbaji. Narejesha kibali chako kwa jina la Yesu Kristo. Kwa jina la Yesu Kristo. Hakuna mtu asiyependa mambo mazuri. Hakuna mtu asiyependa mambo mazuri. Umenyang'anywa kibali, umebaki unashangaa. Narejesha kibali. Inua mikono yako. Inua mikono yako wewe. Jesus. Jesus. Wamenyang'anya kibali wakakutegeshea mauti. Wakakunyang'anya kibali wakakuachia madeni. Unahangaika na madeni, unaanza hata kushtakiwa, unaanza kupelekwa mahakamani. Wamekunyang'anya kibali wakakuachia madeni. Nakataa madeni kutoka sasa. Narejesha kibali kutoka sasa kwa jina la Yesu. Jesus. Yes. Bwana pita. Pita hata kwa wale ambao hujatamka. Pita katikati yao. Pita waguse Bwana. Pita wafungue Bwana. Pita waonekanie kwa jina la Yesu. Tangu umenyang'anywa kibali chako, umekuwa mtu wa hasira, umekuwa mtu wa huzuni, hata hujui utafanya nini. Roho ya huzuni, yes, pale. Roho ya huzuni, roho ya huzuni, roho ya hasira, roho ya giza, achilia watu hawa, achilia vibali vyao. In the mighty name of Jesus. Yes. Heshima yako inarudishwa. Heshima yako inarudishwa. Heshima ya nyumba yenu inarudishwa. Heshima ya ndoa yako inarudishwa. Heshima ya utu wako. Heshima ya cheo chako. Heshima ya ofisi yako. Heshima ya familia yako inarudishwa kwa jina la Yesu. Harabashakabash. Saidia mtu ameanguka hapo. Jesus. Jesus. Roho Mungu anaposhuka hapa anarudisha watu vibali. Wengine wanaponywa matumbo yao, wengine wanaponywa miili yao, wengine wanaponywa njia zao. Unafunguliwa. Unafunguliwa. Kuna watu majina yao, listen to me. Kuna watu majina yao yaliandikwa na maadui zao wakayapeleka kuzimu kwa njia ya waganga. Wakasema huyu awe maskini, huyu hata akiolewa asikae, huyu atazaa watoto wanakufa, huyu mtoto ana elimu sana. Kuna watoto wako wanasumbuka, hata shule wameshindwa kusoma. Bwana anaambia majina yao yamepelekwa kuzimu. Nakomboa jina la mtoto wako, nakomboa nafsi yake, nakomboa mahali ilikowekwa. Na muamuru Lucifer, shetani, achilia majina ya watu hawa, achilia majina ya ndugu zao, achilia majina ya biashara yao. Yes, achilia majina yao, achilia majina yao, achilia nafasi zao kwa jina la Yesu. Kila mtu anarudishwa kwenye nafasi yake. Ninaona heshima inarudi katikati yako.
Ninaona Mungu anaambia narudisha heshima kwa kanisa. Narudisha heshima kwa watu wa Singida. Narudisha heshima kwenye miji yao. Narudisha heshima kwa watoto wao. Narudisha heshima kwenye kazi zao. Heshima katika jina la Yesu. Jesus. Roho ya kukataliwa. Roho ya kukataliwa. Naona roho ya kukataliwa. Naona roho ya kukataliwa. Roho ya kukataliwa. Achilia watu hawa. Roho ya kukataliwa. Naona faraka kwenye familia. Naona faraka kwenye familia. Alafu wametupiwa roho ya kukataliwa. Roho ya kufarakanishwa. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Ninaamuru roho ya faraka kwa jina la Yesu. Toeka juu yao. Toeka ndani yao. Achilia watu hawa. Naita umoja. Naita mshikamano. Naita upendano. Naita familia kukaa pamoja. Naita kazi zao zikastawi. Naita watoto wao wakumbuke wazazi wao. Wabibi wako hapa ambao wengine wamesauliwa na watoto wao na wanashindwa kuwatunza kwa sababu hawana kitu chochote. Nasema kutoka sasa nafungua baraka kwa wabibi hao, nafungua baraka kwa watoto wao kwa jina la Yesu Kristo. Ninatamka baraka kwenye miji yenu kwa jina la Yesu. Natamka baraka kwenye huduma zenu kwa jina la Yesu. Jesus. Kila aliyenyang'anywa baraka zake Bwana anarudisha. Kila mtu aliyenyang'anywa utu wake Mungu anarudisha. Katika jina la Yesu. Mpe Yesu makofi, mpe Yesu makofi. Mpe Yesu makofi wewe. Saidieni mwingine ameanguka kule. Jesus. Rakamarababashika. Mkutano, mpe Yesu makofi, mpe Yesu makofi. Umewekwa huru katika jina la Yesu Kristo la. Umewekwa huru katika jina la Yesu Kristo la. Mateso bye bye. Mateso bye bye. Magonjwa bye bye. Bye bye. Maumivu, maumivu bye bye.
Amen.
Amen. Uko huru na kibali chako kimerudishwa. Kibali chako kimerudishwa. Magonjwa uliyokuwa nayo hutayaona tena. Kama ulikuwa huwezi kutembea, achilia gongo, we tembea. Uko mzima katika jina la Yesu. Hallelujah. Hallelujah.
Amen.
Woo. Lakini Mungu ni mwema, sema Mungu yupo.
Amen.
Sema Mungu amenihudumia.
Amina.
Kama una furaha ya Bwana, makofi.
Hivi ndivyo mtumishi wa Mungu alivyohitimisha mkutano huu, hii ikiwa ni siku ya pili. Mungu anaendelea kumtumia mtumishi wake Askofu Elibariki Sumbe katika viwanja hivi.